Unasemaje? Ushapiga mpanzu pale juu lakini mechi haichezwi, unasemaje?
Uhakika huyu ndio mtu ambaye nilikuwa mtegemea leo anakuja kupiga hat-trick katika mechi hii. Sawa. Lakini imetokea sintofahamu hivyo kama unavyojua, ni jambo la kusikitishwa kiukweli, sawa.
Kwanza umejisikiaje baada ya kuona hii taarifa?
Baada ya kupokea taarifa hii, mi bado kwanza sijapata uhakika. Ilitolewa barua, mamlaka maalum Ahmedally alituma, sawa. Kwa saa, yani kwa kusikitishwa na vitu ambavyo vilitokea jana. Haijatoka taarifa, mimi sijaona haijatoka.
Imetoka taarifa rasmi kutoka kwenye peji ya Simba toka jana kwamba hawatacheza huu mchezo.
Ndio.
Hiyo ni taarifa rasmi, lakini nikukumbushe pia baada ya hapo Young Africans leo wametangaza mechi itakuwepo kama kawaida na mashabiki wanunue tiketi.
Basi ya, haina shida, sisi tunalipokea salama salimini. Mechi icheze, watacheza wao sawa, si kama tumekataa kuja uwanjani, wataingia uwanjani wacheze. Kwa vitu walivyovifanya jana, mimi mwenyewe sijavipenda kweli. Ndio. Ni kitu ambacho sisi ndio wageni wa mchezo kwanza. Inabidi tupewe fursa. Hata Waarabu akija kucheza hapa, nchi za wenzetu wakija kucheza na sisi hapa, wanamaliziaga wao mazoezi, ila wewe jana wameanza mazoezi, nataka tuje tumalizie, wametukataa. Sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata hakijafurahisha kabisa. Na kutokea taarifa hii kwamba mechi Simba wamekataza kuleta timu, na pengine tena wajifikirie, mimi siongei kiushabiki, naongea kiuhalisia, sawa. Pengine wajifikirie kitu kimoja, kuna watu wametoka nchi mbalimbali, kuna watu wametoka mikoani, wameharibu 400,000, 500,000, wameshindwa mpaka familia zao wanakula maharage, wanakosa kula kitu cha maana kisa kuifuata timu yao. Leo hii toka taarifa kwamba anasema hawaleti timu, kwa kweli inakuwa sio kitu kizuri.
Wewe umeumia kwenye hilo.
Mwenyewe kiukweli mwenyewe nimesikitika sana.
Hujaungana na uongozi wako, maana kuna shabiki ametoka Simiyu lakini amesema ameungana na viongozi kwa maamuzi yote wanaofanya.
Huyo sio mshabiki nakwambia. Angalie mamlaka yake mwenyewe. Angalie watu walivyo. Wewe unajua tiketi zimepatikana vipi? Ingekuwa sawa hacha kurudisha tiketi, warudishe nauli za. Unajua mimi nimetoka wapi mpaka sasa hizi? Mimi nimetokea mkoani Kigoma, kijiji cha Kasuku.
Umetokea wapi? Umeingia lini da?
Toka juzi nimefika jana jioni.
Kwa hapo kuna gharama umezipoteza sana mpaka kufika huku.
Nimetumia 350,000 mpaka kufika hapa. Nimefika loji, nimekaa safi na isubiri timu yangu icheze, lakini bahati mbaya imetokea hivyo. Ni swala la kumwachia Mwenyezi Mungu. Ila kiukweli uongozi wa Simba wamekosea kwa hili.
Wenyewe wanasema wanafuata kanuni, lakini kanuni timu mgeni anatakiwa afanye mazoezi siku moja kabla ya mechi, lakini hilo jana halikutokea.
Kanuni gani wanayoifuata wao? Sawa, kabla ya mechi inapaswa wafanye mazoezi, lakini kabla ya kufikiria hivyo kusema kwamba waleti timu uwanjani, sawa. Hii taarifa jana walivyozuiliwa mazoezini, ingetoka taarifa kwa TFF, TFF ndio akajua maana ya kufanya. Hata TFF wenyewe lakini wanajua mchezo upo, sio? TFF wamesema mchezo umeahirishwa huu.
Bado hajatoa taarifa,
Maana yake Simba akiacha kuleta timu hapa uwanjani, Yanga anachukua pointi zake.
bado haijakuwa wazi. Sasa mamlaka wataamua nini?
Ndo tusubiri sasa mamlaka, chochote kitakachotokea TFF, mimi niko namba moja kuungana nao. Yeah.
Lakini hili limekuumiza sana kama shabiki wa Simba.
Amini kwamba limeniumiza kweli kweli. Na sielewi hapa nitakachokifanya.
Na hii dabi ulikuwa unaona kabisa mna nafasi ya kushinda.
Dabi hii kivyo vyote vile, wao wameloga, wamefanya figisu, kinachoniumiza chochote kile ilikuwa tupate pointi 3, muhimu kabisa. Kwa nini waseme leo hii kwamba mechi hawataki kuleta mechi uwanjani? Wanajua hali za mashabiki zao hivi, wao wanatuomba na sisi bwana, wanatusikiliza. Hawajui tunafanya vitu gani, tumeacha mambo mangapi kwa ajili yao. Leo hii wanakuja kutuambia kwamba mechi, hata Yanga akipewa pointi zake za bure sawa, wachukue pointi 3 sawa, haina shida. Mimi kwa hilo sikatai. Kivyo vyote vile itakavyotokea, iwe nini iwe nini, wachukue pointi 3 sawa. Uongozi wa Simba umekosea. Na hata mechi zingine waige nchi za wenzetu. Tunaona wenzetu Kenya, dabi yao imeamrisha dabi ya mashemeji, imeahirisha dabi ya mashemeji kati ya FC Leopard na Gor Mahia. Wao si kwa sababu hizi, sababu zao ni kwa sababu ya viwanja, viwanja vyao vinaandaliwa kwa sababu ya CHAN. Sijui tunaelewana. Sisi Tanzania hii tuna sababu gani ya kuahirisha dabi hii? Hakati sisi tuna viwanja vya kuchezea dabi, kimoja wapo ndio hichi hapa Tanzania, Benjamin Mkapa. Iweje sasa? Ina maana sasa sisi tumewaiga wenzetu. Tumewaiga kwa nini? Unakuwa ni utovu wa nidhamu na kitu ambacho kisichokuwa na akili kichwani. Inabidi kwa hiyo mamlaka ya Simba inabidi tuyafikirie kweli kweli kabisa. Simba
Kabla ya kufanyika maamuzi kama haya, uongozi walitakiwa pia kuwafikiria nyie.
ilibidi watufikirie na sisi kwa sababu hawajui tumetoka wapi.
Wanavyofanya vyao wao wako sawa, wanafanya wao. Basi kuanzia leo wafanye hivi, wakiwa wanacheza mechi yote kuanzia leo mpaka kufa, wacheze bila mashabiki. Kwa sababu tutakuwa tunafikiria vitu vingine ambavyo viko tofauti. Tutakuwa tunanunua tiketi zetu, tunatoka mikoa yetu, tunakuja kuangalia Simba, alafu tunafika huko vile vile kipengele mechi imeahirishwa. Wewe unafikiriaje kwenye hili?
Hii imekuumiza sana. Naona mashabiki wengi wa Simba wameungana pamoja na viongozi wao, lakini wao wamekuwa tofauti kabisa.
Hapana, mimi sijakubaliana na swala hili kabisa. Kwa nini tusiwaige wenzetu wa huko mbele? Dabi ya mashemeji Kenya, nchini Kenya imeahirishwa ni kwa mipango maalum na haijaahirishwa siku ya mechi. Sisi leo mechi inacheza leo, jana vurugu zimeanza kutokea. Kwa nini mechi imetangazwa toka tarehe 1 mwezi wa pili mpaka leo imekuja kuharibika juzi tu? Lakini wenzetu tunaiga Kenya, watu ligi yao ndogo sana kwenye ligi yetu ya Tanzania. Tunafahamu hii ligi hii ni ligi namba 4 barani Afrika kwa ubora. Sasa unavyosikia vitu vidogo kama hivi vinakuja kutokea siku moja kabla ya mechi, inaumiza kweli mashabiki.
Wewe unadhani Simba wangefanya kitu gani? Kwa sababu jana walitakiwa kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja huu wa Mkapa, lakini mazoezi hayakufanyika. Nini wangefanya?
Muda bado upo. Nasema hivi, muda bado upo.
Wangefanya mazoezi muda gani?
Kivyo vyote vile wafanye mazoezi wasifanye, leo hii wafikirie muda huu huu walete timu taifa. Kama ni kufungwa tufunge, lakini mimi naamini pointi 3 tunachukua. Uoga wa nini tena? Wanaogopa nini sasa? Ha? Walete timu taifa, tunajiamini sisi, tuna watu bwana. Kwa isipelekee mechi hii, yani isipelekee maamuzi yao wao waje kutuumiza na sisi, inakuwa sio kitu kizuri kabisa. Wafikirie kwa hilo.
Pole sana.
Asante sana ise.
Ujumbe wa mwisho kabisa kwa mashabiki ambao wanaungana na uongozi.
Ujumbe napenda kuwapa kwa mashabiki wa Simba wote Tanzania na duniani na Afrika kwa ujumla ni kwamba yani kubali kupokea kitu hichi kilichotolewa na klabu ya Simba ni uhakika, lakini tufate kauli moja kwamba yani kifupi niseme tuwaige wenzetu ambao kwenye mechi zao huwa hawanaga kipengele, sawa. Sisi tumekosea na tumekosea sisi, japokuwa tulifanyiwa figisu jana, tupokee kwa hilo, ila mechi ili leo ili lazima ilitakiwa ichezwe. Kwa hiyo unavyofanya wewe maamuzi kama klabu ya Simba inabidi utujulishe na sisi. Hiyo hiyo jana taarifa itoke kwamba na yani wafanye kiufupi, yani
Wafuate kanuni.
wafuate kanuni na wafanye teknolojia yoyote ile waturudishie tiketi zetu kama ni hivyo.
Wanasema dabi hii haina kipengele, lakini kipengele mmekuja nacho Simba.
Kipengele ndo hichi. Kipengele ndo hichi sasa. Dabi hii haina kipengele, tarehe 8 mwezi wa 3 haina kipengele, lakini kipengele tunakuja kukiona leo siku ya mechi. Kwa nini zisitokee tafarani nyuma siku 4 siku 5 kabla ya mchezo, zinakuja kutokea siku ya leo? Kuna kitu gani tena?
Mmeogopa.
Kwa sio kwamba tumeogopa, hatujaogopa, sawa?
Mmeogopa. Hamna, wameogopa.
Hatujaogopa mechi hii.
Hawa wameogopa. Kama kweli nyinyi wanaume leteni vikosi uwanjani. Nyinyi mmeogopa.
Kama
Na kikosi kitaletwa tu. Sikiliza nikwambie kitu.
Mmeogopa. Yaani nyinyi kama kweli wanaume leteni vikosi uwanjani.
Unataka kikosi sawa?
Nyie mmeogopa bwana. Yaani msipofika mmeogopa.
Kikosi kitaleta, hata usiwe na shaka, sawa?
Simba waoga.
Hatuwezi kuogopa mechi.
Hapana, sisi
Hatuwezi kuogopa mechi.
Yaani Simba mnavyojinadi.
mechi hii sio mara ya kwanza, ukumbuke.
Sisi tuko kwenye haki, sisi tupo kwenye haki.
Simba waoga bwana.
Tupo kwenye haki sisi.
Hamna, Simba ni waoga.
Sisi tupo kwenye haki.
Kwani kanuni zinasemaje dada?
Yaani Simba ni waoga.
Kanuni zinasemaje?
Kanuni si zipo wazi.
Kanuni nasema Simba ni waoga.
Kanuni zipo wazi.
Hiyo kanuni
Tupo kwenye haki.
Simba ni waoga.
Tupo kwenye haki.
subiri,
Tupo kwenye haki mpaka sasa hivi.
Sijui umenielewa?
hiyo kanuni ameitoa
Dada,
Tupo kwenye haki.
wapi hiyo?
Simba ni waoga.
Hiyo kanuni ametoa wapi hiyo?
Yaani Simba hawajiamini.
Simba ni waoga, iko kipengele gani?
Dada, ungemsikiliza huyu kaka, moja ya kitu ambacho anaumia kwa kiasi kikubwa.
Yaani mimi dada siwezi kuwasikiliza
Subiri.
Nisikilize vizuri, sawa?
kwa sababu hawa waoga.
Nisikilize.
Yaani hawa ni waoga, hawajiamini hawa na timu yao.
Hiyo kanuni umeitoa wapi ya kusema?
Wao wamekuja na kipengele kwenye dabi.
Yaani mimi najiamini na timu yangu.
Hiyo kanuni umeitoa wapi?
Hamna.
Najiamini na timu yangu.
Hakuna kitu kama hicho.
Yaani kila kitu ni confidence.
Hakuna kitu kama hicho.
Hawa hawajiamini na timu yao. Ukweli uko hivyo.
Kanuni inaahirisha mechi baada ya masaa 72.
Kipengele chao hakisomi, wanajiogopa.
Hiyo kanuni na wewe una
Yaani hawa dada wanajiogopa kabisa. Wanajiogopa.
Ubaya ubwela.
Lakini wanaona mmewafanyia figisu, hamjafanya sawa.
Hakuna figisu yoyote ambayo tumewafanyia hawa. Yaani hamna figisu yoyote. Ni Mungu tu tupo pamoja naye. Yaani hawa dadangu waoga sana. Simba waoga. Kama sio waoga leo tunawahitaji kwa Mkapa.